Changamoto ya kwanza ni ambayo niliwahi kukutana nayo ni kuhusu urasimishaji wa biashara. Lakini baada ya kurasimisha biashara pia nilikutana na changamoto ya kwamba nilipoanza biashara nilianzia nikiwa nyumbani. Kwa hiyo watu wanaweza wasikuamini kama hichi kitu unachokifanya ni kweli ni halisi ama unafanya tu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuwa nimetoka nyumbani nimepata sehemu ya kufanya uzalishaji, hiyo changamoto ikawa kwangu nimeweza kuitatua. Hizo ni changamoto za mwanzoni kabisa ambazo niliweza kukutana nazo. Changamoto ya kwanza mimi ambayo ilinifanya mpaka nikaenda kwenda kuchukua msaada kwa TECC ni kwa sababu nilikuwa nafanya tu biashara lakini sielewi naenda wapi. Yaani nafanya lakini sijui ninaelekea wapi. Lakini baada ya kwenda TECC na kupata mafunzo, kitu cha kwanza walinisaidia, waliniongoza kurasimisha biashara. Pia wao wakawa wameniongoza kuwa na mentor. Hiyo mentor akawa ananiongoza katika hiyo biashara kwamba nifanyaje, na pia nikaweza kuongeza uzalishaji kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya tu kama mazoea kwamba na mimi nina biashara, lakini nikawa nawaza kwamba inabidi niwe na malengo ya muda mrefu, kwamba nataka siku moja niwe na kiwanda kikubwa. Lakini hayo yote niliyapata baada ya kupata mafunzo kutoka TECC. Na pia hao TECC ndio waliweza kuniunganisha, nikaenda SIDO nikasoma sasa kabisa, yani kwamba hiki kitu nimekusomea, yani ninayofanya ukweli kwamba ninaweza kufanya hivi, na ni mafunzo kabisa ambayo nimepewa sio ya mtaani. Kipindi ninafanya nyumbani na sijaenda TECC kujifunza, nilikuwa nafanya sabuni labda 50 na zinaweza zikakaa hata mwezi mzima na hata hazijauzwa. Na pia niliweza baada ya kupata yale mafunzo nikagundua kwamba nilikuwa sina pia elimu ya kuuza. Pia nilikuwa sina branding nzuri ya kunitambua, watu wakaweza kujua kwamba hii ni bidhaa nzuri. Lakini yale mafunzo yaliweza kunisaidia kufanya networking, marketing, management, ndio mpaka ninaweza kusema kwamba naweza kutengeneza sabuni hata 1000. Naweza kutengeneza sabuni 1000 kwa wiki. Kwa kweli maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata nilivyokuwa nawaza zamani ni tofauti na sasa hivi. Zamani nilikuwa nawaza tu kufanya biashara tu katika hali ya udogo, lakini leo hii mimi siwazii tu kuwa na sehemu moja ndogo ya kuzalisha na kuzalisha tu Dar es Salaam. Hapana, nina mipango pia ya kuzalisha na kusambaza sabuni zangu hata nje, na pia product zangu zote ziwe nje. Na pia hata sio kutamani tu, lakini tayari ni hicho kitu nakifanya. Malengo yangu kwanza makubwa, nikiwa ninatamani kuwa na kiwanda kikubwa sana cha uzalishaji wa sabuni, mafuta, lotion, shampoo. Pia natamani kuona msichana amesimama. Kwa mimi mafanikio yangu ni kuona mimi napiga hatua kufanya hizo biashara, lakini pia wasichana wengine ambao wako hawana namna ya kufanya, najaribu kuwaambia kwamba inawezekana. Naweza kukuelezea kwa sababu zamani kabla sijaenda TECC nilikuwa sina mawazo ya kujiajiri. Hicho ndio kitu cha kwanza, kwa sababu pia wana slogan yao nasema vijana jiandalie ajira. Kwa hiyo mimi baada ya kwenda TECC nikawa nimejiandalia mimi mwenyewe ajira na kuandalia watu wengine ajira. Yaani nilikuwa nafanya tu kama biashara. Yaani nilikuwa tu nafanya kwamba ni biashara, kwa hiyo inaweza ikatokea labda nisiendelee nayo nikafanya biashara nyingine. Lakini mimi baada ya kufika TECC nikaamini kwamba hii biashara naweza nikastiki nayo. Na ndani ya miaka yote ambayo nimetoka TECC mpaka leo niko ndani ya hiyo biashara, na tayari imesha shape na watu wakanifahamu kwamba jamani, ukitaka kumfahamu Hope, Hope ni dada ambaye anatengeneza sabuni. Yaani kitu cha kwanza ambacho najaribu kuwashauri, yani na kuwasihi na kuwaomba, yani natamani kama vile vitu ambavyo nimepata kupitia TECC kila kijana angevipata, naamini asingebaki kama alivyo. Kwa hiyo ni wito wangu mkubwa sana, najaribu kuwaambia wakina dada, wakina kaka, asasa mabinti kama mimi, yani hii fursa kwa kweli kiukweli inasaidia sana endapo utaichukua na utaifanyia kazi.